إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واعلموا أن الله مع المتقين. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na muelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko na waja wake waliokuwa wachaji. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. الله سبحانه وتعالى anasema ya kwamba hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12, na hii ni miezi ya miezi miandamo ambao wingi wake ni siku 30 na uchache wake ni siku 29. Tokea siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba mbingu na akaumba ardhi. Sio kwamba huu ni muweko wa yoyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, bali nitokea siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Katika hiyo yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea siku ambayo ameumba mbingu na ardhi, katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala Akatwambia msidhulumu ndani ya miezi hiyo minne. Kadhalika kuna kauli ndani ya miezi yote 12, msidhulumu nafsi zenu. Dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hiyo ndiyo dini ambayo iliyonyooka, iliyosimama wima, haikwenda pogo kwamba kuna pahali haikunyooka. Msidhulumu ndani yake miezi hiyo nafsi zenu. Pambaneni na makafiri wote kwa pamoja kama wanapopigana wao na nyinyi wote kwa pamoja, na muelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wamchao yeye. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama فيما صح عند البخاري ومسلم رحمهما الله تعالى: إن الزمان قد استدارت كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 حرم ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hakika zama kadistadara, zama hizi zimezunguka kwa utaratibu na mnyoko ule ule, kwamba anna zamana fi istiqamihi ila alawami wal a'wama ila ash-shuhur, yani miezi katika mnyoko wake ule ule, zama katika mnyoko wake kwenda katika miaka na miaka kwenda katika miezi, ipo katika ule asili, imerejea katika asili ya muweko wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua huo, kwamba miezi iende kwa utaratibu huo, huu siku 30, huu siku 29, tokea siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Miezi minne katika hiyo ni miezi ambayo iliyokuwa mitukufu. Fasammahunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaitaja hiyo kwa sababu katika Qur'an haikutajwa miezi hiyo, na hii inakuja sasa ya kuonyesha kwamba kitabu na sunna ni vitu viwili ambavyo vinaendana sambamba, hakiwezi kikachukuliwa kimoja na kikaachwa chengine. Akaitaja miezi mitatu imeongozana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, mwezi wa mfungo pili kama tulivyozoea kuuita katika sheria unaitwa Dhulqa'da, na mwezi wa Hijja, mwezi wa mfungo tatu, wal Muharram, na mwezi wa Muharram alladhi nahnu fihi, huu ambao sisi tuko ndani yake. Na Mtume akasema wa Rajabu Mudhara, na Rajab mwezi ambao ukitukuzwa la kabila la Bani Mudhar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao upo baina ya Jumada na Sha'ban, mwezi wa mfungo 9 pamoja na Sha'ban, katikati yake kuna mwezi wa Rajab. Haya Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ametufafanulia na ametuelezea. Na hii miezi minne kila mmoja unauzidi mwenziwe katika fadhila. Iko ile ambayo imehusishwa na fadhila maalum na iko ile ambayo haikuhusishwa, lakini haitaacha kubakia kwamba hiyo ni katika miezi mitukufu, kama mwezi wa Dhulqa'da. Tufahamu katika mwezi wa Dhulhijja kuna masiku 10 ya mwanzo katika mwezi huo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapia wa layalin ashr. Tunafahamu katika masiku 10 hayo kuna siku ya Arafa. Tufahamu baada yake kuna ayamu tashriq, siku tatu katika mwezi wa Dhulhijja baada ya 10 la mwanzo. Na haya yamehusishwa katika hadithi. Lakini mwezi huu Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia bora ya funga ni katika mwezi wa Allah uliokuwa mtukufu. Wako waliosema shahrullahi almuharram kwa maana ya muharram hadha, au shahrullahi almuharram kwamba ni hii miezi minne yote. Afdalu siyami inda Allahi shahrullahi almuharram, au kama qala Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo imeachiliwa kufunga katika mwezi wa Muharram, haikuwekwa utaratibu maalumu wa kufunga, lakini ndani yake kuna yaumun, kuna siku moja Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza siku hiyo na ikawa ni katika siku tukufu ndani ya masiku matukufu. Na haya yanakuja katika yale ambayo anayosimulia Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu ta'ala anhuma فيما رواه البخاري وكذا الإمام مسلم رحمه الله تعالى لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ورأى اليهود تصوم يوم عاشوراء فقال ما هذا؟ قالوا هذا يوم صالح نجى الله بني إسرائيل فصامه موسى ونحن نصومه. قال أنا أحق بموسى منكم فأمر بصيامه صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس asema wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasili Madina aliwaona Mayahudi wakiifunga siku hii. Alipowaona wanafunga akauliza ni kitu gani hichi? Wakasema hii ni siku njema, hadha yaumun salihun, hii ni siku njema. Katika riwaya Imam Muslim kaja hadha yaumun adhimun, hii ni siku ambayo iliyokuwa tukufu. Najallahu fihi bani Israila, Allah amewaokoa ndani ya siku hii wana wa Israili. Katika riwaya Imam Muslim anjallahu fihi Musa wa qauma wa gharraqa fir'auna wa qauma fasamahu Musa, wa fi riwaya shukran lihadha al-yawm wa nahnu nasumuhu fi ta'dhimihi. Musa akaifunga siku hii katika hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tukafunga siku hii katika hali ya kuitukuza. Wa nahnu nasumuhu, katika riwaya ta'dhiman lahu, katika hali ya kuitukuza siku hii. Mtume akawaambia ana ahqqu bi Musa minkum, mimi nastahiki zaidi kwa ufuasi wa kumfuata Musa kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyamihi, Mtume akaifunga siku hii sallallahu alayhi wasallam na akaamrisha kufunga kwake, ikawa ndiyo funga ya mwanzo katika Uislamu ya wajibu, mwaka wa kwanza ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasili Madina, ikawa ni funga ya lazima. Amri yake ilikuja asubuhi, aliyekula akaambiwa ajizuie na aliyekuwa hajala aendelee kutokula, ikawa ni funga ya wajibu mpaka mwaka wa pili hijiria ilipokuja funga ya Ramadhani kuwa kwake ni faradhi. Ikawa hii ni sunna lakini muakkadatan, na ile ikawa ni funga ya wajibu katika Uislamu. Katika yale ambayo yanatajwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alichouliza ma hadha, haikuwa ni funga, kwa sababu katika baadhi ya riwaya inakuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifunga siku hii wakati yuko Makka, kwa sababu Makuraishi na wao walikuwa wakiifunga siku hii, kwa sababu ilikuwa ikiadhimishwa na mitume iliyopita huko nyuma, pasemwa mpaka Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na katika yale yaliyosemwa na wana wa Israeli kwamba hii ni siku ambayo istawat safinatu ala aljudi, ni siku ambayo iligota ikasimama ile jahazi ya Nuh katika sehemu ya Judi. Hii ni siku ambayo Allah aliwaokoa hao wale wakagharikishwa, hawa jahazi yao ikaelea mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka isimame jahazi ile, na ikasimama na wao wakashuka, ukaanza ulimwengu ukawa na kizazi kipya cha wanadamu. Kwa hiyo ikawa hii ni funga ambayo inaendelea kufungwa mpaka wakati ambao sasa Mtume alichokishangaa kwa hawa wao walikuwa wakisherehekea, wakaifanya siku hii ni siku ya sikukuu, wakawa wanafurahia, wanaamrisha wanawake wao wavae vizuri na mapambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kwenda nao wao kinyume, fasamahu, Wa amara bisiyami, akaifunga siku hii na akaamrisha kufunga kwake. Mayahudi nao wakawa wanafunga. Masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, katika yale ambayo anayasimulia tena Abdullah ibn Abbas bin Abd al-Muttalib radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema hina sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma Ashura wa amara bisiyamihi, wakati ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofunga siku ya Ashura na akaamrisha kufunga kwake. Qalu ya Rasulullah hadha yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan-nasara, ewe Mtume wa Allah, hii ni siku ambayo wanaiadhimisha Mayahudi pamoja na Manasara. Masahaba wanafahamu namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa hataki kufanana na kushabihiana na Mayahudi na Manasara, ikawa ni kinyume cha sisi Waislamu wa zama zetu za leo. Sisi twapenda kujifananisha wao na kuwaiga wao katika mifumo yao ya maisha, katika mifumo yao ya biashara, katika mifumo yao ya mavazi, katika mifumo yao ya uendeshaji wa mambo yao. Kile walichokifanya wao na wanachokizoea katika maisha yao, sisi tukiona hicho ndio bora na ndiyo chenye thamani. Lakini kile alichokuwa anakifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati mwingine akaamrisha kwa amri ya wajibu kufuatwa kitu hicho, nasema hii si sunna tu. Lakini huyu anayesema kwamba hiyo si sunna tu, ukimtazama namna alivyovaa, namna anavyoishi, namna ya maisha yake, yeye na wale, basi tofauti yao ni kitu kimoja tu, ile itikadi waliokuwa nayo hawa na ile itikadi aliyokuwa nayo yeye, lakini mwenendo wa mambo ndio vile vile wanavyoishi wao, kwa sababu wao hilo waliliazimia, hilo wao waliliazimia, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika nawe Mayahudi na Manasara mpaka ufuate mila yao. Qul inna hudallahi huwal huda, sema hakika uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala huo ndio uongofu. Mtume sallam alipoambiwa hivi na Mayahudi akasema, fa idha jaa al-amu al-muqbilu sumna al-yawm at-tasi'a, utakapokuja mwaka ujao tutaifunga siku ya tisa. Wa idha jaa al-amu al-muqbilu, utakapokuja mwaka ujao, sumna al-yawm at-tasi'a, tutaifunga ile siku ya tisa. Sumna al-yawma, tutaifunga sisi ile siku ya tisa. Falam yati al-amu al-muqbilu hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas asema haukuja mwakani, mwaka unaofuatia, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yeye ni mwenye kufisha. ولهذا قال العلماء منه الإمام الشافعي رحمه الله تعالى وأصحابه وأحمد وإسحاق يستحب صوم يوم التاسع وعاشوراء لأن النبي صلى الله عليه وسلم صامه ونوى صيامه أو كما قالوا رحمهم الله جميعا، kwamba kuna kupendezeshwa kufunga siku ya tisa na siku ya 10, kwa sababu Mtume aliifunga siku ya 10 na akanuia kuifunga siku ya tisa, lakini Allah hakumwafikisha akawa ni mwenye kuondoka, lakini alitia nia, aliazimia. Kwa hiyo wakati aliazimia, bila shaka kwamba atafanya, na masahaba nao wakaenda na jambo hilo, wakawa wanaifunga siku ya tisa pamoja na siku ya 10. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, siku ya Ashura ni yaumun adhimun, ni siku ambayo iliyokuwa tukufu, na utukufu wake yamo katika yale ambayo tumeyazoea, yanaanza kuzungumzwa tokea hutuba zilizotangulia na hii, ili watu waweze kudiriki fadhila zilizokuwemo ndani yake. Wa minha, katika hizo fadhila zake ni kuifunga siku ya Ashura, kwa sababu ya takfiru adh-dhunubi fihi, Husamehewa madhambi ndani yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, wakati Mtume alipoulizwa kufunga siku ya Arafa, siku ya Ashura na siku ya Jumatatu na Alhamisi, hadithi maarufu. Lakini kieleweke ya kwamba mtu asighurike na yale ambayo yamo ndani yake katika matendo kuyafanya kwake kwamba inafuta madhambi, ikawa mtu anafanya madhambi na anafanya israfu, na akiulizwa sema inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni msamehevu mwenye kurehemu. Allah amejaalia misimu ya kusamehewa dhambi na kukithirisha kheri. Usiwe na roho mbaya, usiwaambie watu maneno makali. Allah subhanahu wa ta'ala, aya iliyoanza katika khutba akasema wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni ya kwamba Allah yuko pamoja na wachaji. Kwa nini Allah akusema wa'lamu anna Allaha ma'an nas au ma'al muslimina ma'al mu'minin ma'al muttaqin, wale ambao takwa umekuwa ndio usulubu wao, wanayogopa yale yaliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه kwamba takfiru at-taharati, kule kufuta madhambi kwa tohara, kwamba mtu akitia udhu yanapukutika madhambi yaliyokuwemo katika kiwiliwili chake vya udhu, yani katika viungo vya udhu. Wassalati wasiyami wa arafata wa ashura, na vile vile kufuta madhambi kwa funga, sala siku ya Arafa na Ashura. Akasema lisaghairi kama jaa fil majmu', hiyo ni kwa ajili ya dhambi zilizokuwa ndogo. Ina maana madhambi yaliyokuwa makubwa. Wa minha alghiba, miongoni mwa hayo ni kusengenya. Wa minha alkadhibu, miongoni mwa madhambi makubwa ni uongo na mengineyo. Wa minha albid'a, katika hayo ni uzushi. Haya yanahitaji toba. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Allah anasema endapo mtajiepusha yale makubwa ambayo mmekatazana nayo hayo, basi sisi tutakufutieni madhambi yenu madogo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun idha ijtunibat al-kaba'ir. Sala tano, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, amali hizi zinafuta madhambi ya kile ambacho kilichotendeka katikati yake pale yatakapoepukwa madhambi makubwa. Kwa hiyo muda wa kwamba mtu amefanya mengi katika madhambi makubwa lakini hatubu, asubiri afunge siku ya Ashura au afunge siku ya tisa yake ili yafutwe hayo, hayatafutwa madogo muda ya kwamba ana makubwa hajayatubia. Idha jtunibatil kabairu, pale yatakapoepukwa madhambi makubwa, sharti ya kufutwa madogo ni kuyaepuka madhambi makubwa. Katika kuyaepuka ni kutubia, kwa sababu toba inakusanya kujuta, kuazimia na kuiacha ile dhambi. Lakini yote haya yanafanywa ikhlasan lillah, katika hali ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, na ule wakati ambao ile toba wenyewe inakubaliwa. Hili ni jambo ambalo lifahamike, watu wasighurike na haya yanayotajwa ndani yake. Kwa hiyo kufunga siku ya Ashura itatanguliwa na siku moja kabla yake ambayo ni siku ya 9 pamoja na siku ya 10 wenyewe. Na ndiyo maana wakasema wanawachuoni kwamba saumu ya Ashura ala maratiba, funga ya siku ya Ashura ipo katika daraja tofauti. Adnaha, ya chini yake ni kufunga siku ya 10, ni siku ya 10. Wa fawqahu, na ya juu yake ni kuzifunga siku pamoja, at-Tasua wa Ashura. Wa aktharu dhalik, na nyingi zaidi ya hizo ni kufunga siku ya juu yake, yani ya 10 na ya 11 na siku nyingine katika mwezi wa Muharram, kwa sababu imekuja hususia ya kufunga mwezi wa Muharram kwamba ni shahrullahi al-Muharram. Haya tunayoambizana haitapelekea kwamba siku ya Ashura ambao ni mwezi 10 mfunguo 4 kwamba utukufu wake umekuwa bisababi mauti rajulin au hayati rajulin, kwamba ni kwa sababu ya uhai wa mtu fulani au mauti ya mtu fulani. Huu mwezi huu katika siku hii ya 10 utukufu wake uliendelea kubakia Toka siku hiyo ambayo Allah alipoiumba mbingu na ardhi. Na siku hii imekuwa ni tukufu kama inavyopokelewa kutoka kwa mitume iliyotangulia, mpaka inapokelewa kutoka kwa watu Makureishi wa Makka kwamba wakifunga siku hii, si kwa mauti ya Hasan wala kwa mauti ya Hussein, si kwa sababu Hussein aliuawa watu wakaanza kupita mabarabarani wakiandamana na mabango yao, wakiandika maneno yao, wakijifanya wana simanzi na huzuni, wengine wakiviathiri na kuvijeruhi viwiliwili vyao kwa kuvichoma vyuma vya moto au kwa kuvikata kwa vitu vyenye makali, eti kwamba wao wanaumizwa na Hussein. Hal Husainu amara bihadha? Je, Husaini ameamrisha hili? Ikiwa Husaini aliamrisha hili, hal jadduhu amarahu bihadha? Je, babu yake alimuamrisha yeye hili? Hakuna hilo, bali huu ni uzushi wa hawa wanaojinasibisha na Uislamu. Uislamu hauna kitu kinachoitwa kuomboleza. Uislamu hauna kitu cha kumpelekea mtu katika huzuni kuyafanya haya. Ikiwa mtu kakatazwa kupara uso wake kwa kucha au kutimua nywele zake au kupiga ngumi katika kuta kwa sababu ya huzuni, waqala ar-rasulu al-ainu tadma'u wal-qalbu tahzan wala naqulu illa ma yurdi rabba, moyo unahuzunika, macho yanamwaga machozi, hatusemi isipokuwa kile kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ni kuonyesha kwamba Muislamu kafikwa na msiba, lakini kuna subra kadhalika na kuna kuridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Muislamu usishiriki chochote katika yale wanaoyafanya Rafidha, wanayofanya Mashia katika nchi zao, kadhalika na katika miji mingine ambayo wanapatikana wao, na wao wanapata nafasi ya kufanya bid'a zao katika mambo yao ya mila zao, itikadi zao, kadhalika na maisha yao. Uislamu haukuja na chochote katika haya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، وارحم موتى المسلمين. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.